Huku wengi wa Kenya wakiendelea kuomboleza kifo chake Ezekiel Otuoma ambaye amekuwa mchezaji katika klabu cha AFC Leopards na vilabu vingine kabla yake kupata ugonjwa na kuwa paralyzed. Sasa bibie ameonekana kumwandikia ujumbe na ambao wengi wamechukua kama very very emotional, akisema, "My husband, you left a hole in my heart that no one else can fill. The emptiness in my arms reminds me of the love we shared. Your love was a gift and I'll cherish it always. Although it was so soon, that really broken my heart. You left on my birthday. It will never be the same again. You never said I'm leaving or even showed a sign. You never said goodbye. In life, I loved her dearly. In death, I still love you in my heart. You hold a place that only you can feel. It broke my heart to lose you, but you didn't go alone. A part of me also went with you. Till we met again." Jambo ambalo wengi wameliona kama a very touching message kwake Otuoma, na kwa sababu wamekuwa wakipendana tena sana, ni kitu ambacho kimekuwa cha huzuni tena sana hapa nchini Kenya. Na kutoka hapa Newsbreak Kenya tunasema pole kwa familia yake Otuoma, kwani ni jambo ambalo ni la huzuni tena zaidi, na pia kwa familia ya wachezaji na mashabiki wa AFC Leopards wote tunasema may God rest the heart na soul yake mahala pema peponi.